Watu wa Prophet Kanyari, Nyawira wa Kamotho over here. Kama vile ambavyo mnajua, bado tunaendelea na maendeleo ya kutengenezea wakaaji wa hapa Njiru barabara. Kama vile mnakumbuka last week wakaaji wa hapa Powerline, hapa nilipo panaitwa Powerline, walikuja wakamuomba nabii msaada, na najua watu wanauliza huyu nabii ni nani? Ni Daktari Prophet Kanyari. Wakamwambia wako na shida ya barabara ambayo ilikuwa shida ni drainage, na ndiposa nabii aliweza kutuma timu yake ambaye ni team Kanyari ambaye mnaiona hapa nyuma waweze kukuja kwa ground waangalie, na walipofika wakaona ni ukweli kuna shida ya barabara ambayo ilikuwa ni drainage. Nabii akaamuru mara moja, akasema kazi ianze, na kazi ilianza, na ndiposa mnaona saa hii tuko hapa pia bado Powerline, tukiweza kumalizia kazi ya drainage hapa. Hapa mnatuona hapa pakimaliziwa kutengenezwa, patamwagwa mawe na pia paweze kumwagwa murram. Na pia vile mnakumbuka jana tuliweza kulaunch another road ambayo inaitwa Kamatuto ambayo tulitengeneza. Hiyo ilikuwa shida ni drainage ya kando, na tuliweza kumaliza hiyo barabara, lakini leo that's why mnatuona hapa kwa ground tunaweza kumalizia hii kazi ya Powerline ambayo kazi yake kubwa hapa ni drainage. Lakini nabii wetu ni mzuri kwa sababu amesema lazima hii barabara itarudi ilivyokuwa. Pale kwa Salvation Healing Ministry, yani ndani ya kanisa ambalo linaongozwa na prophet wetu Kanyari, mnajua tuko na free college ambayo inaitwa Sky Diving College. Hiyo ni masomo ya bure. Pia pale tuko na matibabu ya bure. Kama we ni mgonjwa na ni mkaaji wa hapa, unaweza fika pale Salvation Healing Ministry na utaweza kupata matibabu. Pia pale kwa Salvation Healing Ministry ndani ya kanisa pia tuko na school uniform, tunatengenezea wanafunzi wa hapa, wanafunzi wakaaji wa hapa school uniform. Kwa hivyo kama wewe ni mtoto wa hapa na hauna school uniform, njoo pale Salvation Healing Ministry pale Njiru karibu na Slow. Utasema uweke kwa hiyo kanisa na utaweza kufika hapo. Pia tunawaalika every Sunday tunakuanga na kanisa letu ambalo tunaanza from 8 am. all the way to 6 pm. Pale tunapewa neno, tukitoka kupewa neno pale pia tunapikiwa lunch, kwa hivyo hautakuwa na njaa. Na pia pale tukienda kumalizia ibada tunapatiwa unga, kwa hivyo pia tumbo lako pia linaweza kuangaliwa pale. Kwa hivyo kama wewe ni mkaaji wa pale, tunakuomba, tunakuhisi uweze kufika pale kwa Salvation Healing Ministry na utaweza kupata pia those opportunity. Na pia pale bila kusahau pia kuna biashara ambazo tunafungulia watu, tunapatia watu troli ile ambayo ni ya kuuza mayai na pia smoky, na pia pale pia tunakupatia mwavuli kama wewe ni mkaaji wa pale na unajua hauna mahali ambapo unachomeka na jua, hauna kibanda, hauna kuja kwa Salvation Healing Ministry na utaweza kupata mwavuli. Na nikimalizia, kama wewe umependezwa na hii kazi nzuri ambayo nabii anafanyia watu wake, kwa sababu anapenda sana kutatua mashida ya wakaaji ambao wanakaa karibu na yeye, andika hapo kwa comment section utuambie ni project gani ungependa nabii aweze kufanya, na utuambie pia wewe ni wa wapi, yani location, na tutaweza kufikisha nabii pale na ataweza kutatua mashida yenyu. Kwa hivyo guys, all I can ask is you like, you share and you comment positively, and then guys, please, please, please make sure you follow. Thank you.